Mose Iyobo, hebu tueleze kwanza show ya juzi ilionekana na vibe sana pale na Ngwanda sijaona. Labda maandalizi ya leo yanamaanisha nini huko Iringa?
Maandalizi ya Iringa mimi nafikiri yatakuwa mazuri zaidi kushinda Mtwara kwa sababu Mtwara ilikuwa ni siku ya uzinduzi na ndio maana vibe yake ilikuwa vile. Nafikiri ukifanya kitu unatakiwa ufanye zaidi ya kitu kile ulichokifanya mwanzoni, si ndio? Kwa hapa sisi tupo mazoezini kuzidisha nguvu na ubunifu mwingi wa show ya Iringa kwa sababu ile ya Mtwara imeshapita na wana Mtwara wameshaona na wana Iringa pia wameshaona kwa sababu show ilikuwa inaruka live ile. Kwa hiyo tunatakiwa tuende Iringa na vitu vipya na vingine kabisa. Sura zetu ziwe zile zile na tunachokifanya kiwe kingine. Hivyo mzee. Yeah.
Okay, siku ile wakati mnaondoka kwenye show ya Mtwara, yani ukiangalia njiani kulikuwa na vurugu nyingi sana, magari kama yote hivi. Labda mtapita barabarani na magari yamepangana kama siku ile au ni ndege tena na ni kipindi hiki?
Hapana, ile ni kama kawaida. Ule ni msururu wa WCB Wasafi, lazima uwe na msururu mrefu kabisa ili ujue kabisa timu inakuja, timu inaingia. Kwa magari yatakuwa mengi, watu watakuwa wengi zaidi na zaidi kuhakikisha show inakamilika.
Vurugu zilikuwa nyingi sana Mose. Tunakumbuka ilifikia time njiani mkoa hata muweze kufuata tena vibao vya barabarani kwa maana speed na nini, lakini hilo hilo swala lilikukumba ukajikuta kwamba kuna muda ulikamatwa na polisi na ukashikiliwa siku nzima. Labda hilo unalizungumziaje labda kwa Iringa?
Yeah. Ya, ile ni kutokana na ile mzuka na hamu ya kuwahi kufika kwenye show. Unajua ile promotion ilikuwa kubwa, unajua ukaki. Yaani unajua unawahi ili ufike Mtwara ukasema jamani nimefika, jamani niko hapa, ndo vile tunakimbia, tunakanyaga nyaraka, sio bwana. Tunakanyaga zile speed na nini, mwisho wa siku tunakutana na traffic, tunaandikiwa fine na nini, mpaka mwisho hivi tunaishia polisi. Ila nafikiri Iringa tutajifunza kwenye speed 50, tutatembea speed 50, pale kwa upe tutakimbia ili mradi tufike.
Hebu tueleze ilikuwaje kwaje siku ile hadi ukadakwa wakati wengine waliachiwa wote walina msafara uliendelea ukabaki wewe mwenyewe?
Yeah. Ya, mimi kwanza kabisa nili drive mwenyewe, sikupanda gari za msafara. Ya, nili drive mwenyewe, kudrive mwenyewe nilikuwa nakimbia sana, yani kwa kifupi nilivunja sheria. Nilikimbia sana, nilivunja sheria, nilipita kwenye speed 50 na speed karibuni 100 na kwa nilipofika pale nikakamatwa, kwenye kukamatwa huku na kule ikaonekana leseni yangu inadaiwa. Kwa ule mvutano ulikuwa mrefu, mwisho kabisa nikaishia polisi kwa sababu ya maelewano mimi na wale askari hawakuwa mzuri. Ila nashukuru, nitoka
Na ulishikiliwa kwa muda gani pale?
masaa karibuni 10 na
Kwa maana kama ilikuwa ni saa 10 ulitoka kesho yake saa 4.
saa 4 asubuhi ya masaa karibuni 10 hivyo. Lakini nashukuru nilitoka na nilimaliza hizo vitu na askari, nilimaliza na nimejifunza vitu vingi barabarani vya kuzingatia. Hivyo kwa hata tunavyoenda Iringa tu tunaangalia alama za barabara. Yep.
Ilikuwaje hiyo swala ilikuweza kukutoa kwenye nini tuseme labda kwenye mood tena ya kufanya show nzuri?
Ya, ikunitoa kwenye mood kwa sababu ni ukweli nilikuwa nimekosea na nilichoambiwa ni kweli nimekifanya kweli. Bwana umefanya hichi na hichi ndio na picha ni hii hapa. Kwa hiyo ilibidi niwe mstaarabu, niwe mpole, nifuatishe sheria za barabarani, nifuatishe sheria za askari kwa wakati huo niliokuwa nao. Haikunikata mood kwa sababu ni kweli nilikuwa nimekosea. Kwa hiyo ilibidi tu mimi niwe mpole mpaka wamalize taratibu zao.
Sio kwamba labda Mama Kuki alichukua kazi ya ziada kukuliwaza liwaza na nini kukuweka fresh.
Hapana, huyo ndio mtu wa kwanza alikuwa ananizidisha stress kwa sababu alikuwa analialia tu. Kwa hiyo sikutaka kuwepo karibu pale. Yeah.
Mose, Mama Kuki alikuwa anakuzidisha hasira. Iringa atakuwepo au?
Iringa ipo show zote Makuki. Show zote za WASAFI Festival Makuki yupo, yeye ni kama host pale. Kwa atakuwepo Makuki show karibuni zote, tutakuwepo naye bega kwa bega mzee Musa.
Hiyo inakusaidia nini labda anapokuwepo Mama Kuki pembeni na nini?
Anapokuwepo mimi napata morali mwingi Sheikh Musa, asante.
Njoo bwana.
Kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.